The National Land Commission has repossessed a 21-acre piece of land belonging to two schools in Mombasa County that had been grabbed by some two private developers. Swazuri went to Rabia in Kilifi County, where residents had raised a flag over two companies that were claiming ownership to the land housing Kajiwe Primary and Secondary School. Swazuri said that the land was public land and could therefore not be owned by any other entities other than the two schools. This comes just as the Land Ministry and the National Land Commission were left on the spot over the controversial Langata Primary playground said to have been grabbed by private developers.
Nataka mnionyeshe yule ambaye atakuja hapa aseme yake. Huyo ndiye mkimpata niiteni mheshimiwa. Huyo ambaye atakuja sema ni yake huyo ninamtaka. Alafu wale ambao tayari wamekuja tayari tushawafanyia maslahi ya kwamba masavia wende plans wakafanya hivi, county government ijue, waanze kupima. Ikifika mwezi wa 6 wa 7 shule zote tunataka ziwe na title zao. Hapo mtukufu Rais alituambia hivyo, fanyeni vyovyote, lakini kufikia mwezi wa 6 wa 7 kila mtu awe na title zake. Sasa tuangalie wataiba shule zipi.